Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Saa mwingine tena kupokea taarifa nyingine tena, ikiwa ni sehemu sahihi kwa ajili yako kuweza kupata zote zilizochukua nafasi, na zamu hii kuhusiana na Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, mtoto wa Kisenyi, kiungo mchezeshaji fundi Mnyarwanda Haruna Niyonzima ametaja siri ya kiwango chake kikubwa alichokionyesha kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita, huku akisisitiza kwamba yeye ni yule yule wala hajabadilika. Katika mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, juzi Simba ilifanikiwa kushinda mabao 2-1, huku Niyonzima akiwa gumzo kubwa ya mchezo huo. Kiungo huyo alitokea bench katika dakika 60 akichukua nafasi ya Mganda Emmanuel Arnold Okwi na kuhusika kwenye bao la pili na la ushindi lilofungwa na Mzambia Clatous Chota Chama baada ya kuruka kwa makusudi mpira uliopigwa na John Raphael Bocco kabla ya bao hilo kufungwa. Niyonzima amesema aliingia uwanjani akiwa ameona upungufu wa wapinzani wao akiwa bench. Niyonzima amesema akiwa bench, kocha wake alimpa maelekezo ya nini cha kwenda kukifanya pindi akiingia, na kikubwa alimtaka kae na mpira kupiga pasi za kwenda mbele ili wapate mabao lingine kwa kuweza kufuzu baada ya kuona mbinu zote zilishashindwa. Niwaambie tu watu, Niyonzima ni yule yule na zamani, hana tofauti na huyu wa sasa. Kikubwa nafasi ni nafasi tu, nikiendelea kupata nafasi wataniona zaidi ya hapa. Hayo amesema Haruna Hakizimana, ambako hii ni moja kati ya kile ambacho pia aliweza kukizungumza ama ameweza kukizungumza baada ya mchezo huo, ikiwa ni pamoja na amekuwa gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa akijadiliwa, pamoja na mengine mbele, mengi ambayo kiungo mnyumbulifu huyu wa Simba Mnyarwanda, ambako moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni pamoja na kuisaidia timu ya Simba Sports Club kuweza kutinga hatua ya robo finali pamoja na kuonesha uwezo mkubwa zaidi katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, lakini pia akidai kwamba swala ama tatizo limekuwa ni nafasi, na endapo kama akiendelea kupata nafasi basi kiwango chake kitaendelea kuonekana zaidi ya hapa. Kwa hiyo Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima ni pamoja na nafasi kwa yoyote kwa yote, kocha akimpatia nafasi tunaweza tukaendelea kumuona katika kiwango cha hali ya juu tofauti na hichi ambacho amekuwa akikionyesha. Endelea kusubscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, utakuwa unapata taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote ile kupitia sehemu moja tunazungumzia Dream Online TV. Nimekusogezea taarifa hii, mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook and Twitter, unaweza ukachekiana hivyo fresh pia, lakini pia ndio official name ambalo pia unaweza tukachekiana kwenye hizo social networks, then tukapeana michongo mbalimbali, updates kibao na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia usisahau kufollow on Instagram at Dream Online TV, hiyo ndio official account kwa ajili ya Dream Online TV, kawa fresh pia kwa ajili ya kupeana taarifa zingine mbalimbali. Nikutakia wakati mwema watazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na hichi alichokizungumza Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima kuhusiana na uwezo wake, kwamba unadhani endapo atapewa nafasi ya kuanza katika michezo mbalimbali ataweza kuonyesha kiwango hicho au aendelee kuanzia bench kwa ajili ya kuweza kuja kubadilisha matokeo pale timu inapokuwa haijapata matokeo. Maoni yako unaweza ukaacha kuhusiana na hili moja kwa moja, pia nikayapitia tukaweza kufahamu asilimia zipi zinaibeba kauli hii ya Niyonzima ama asilimia zipi zina kinzana na hili, na lakini pia asilimia ngapi zinaendana na wazo la mwalimu la kumwanzisha bench katika michezo mbalimbali. Kumbuka pia kwenye mchezo wa Ruvu Shooting aliweza kuanzia bench, lakini baadaye akaingia na kuweza kubadilisha pia matokeo tena kwa kuweza kuonesha mchezo mzuri pale ambako Simba ikashinda magoli 2-0 dhidi ya Ruvu Shooting, magoli yaliyofungwa na Paul Abukaba pamoja na la penalti iliyofungwa na Meddie Kagere ambako nilikuwa ni goli lake la 13. Wakati mwema wa watazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Asante.